Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Na mimi nikiwa sehemu ya ujumbe wa kamati ya bajeti nitachangia mambo kadhaa. La kwanza, kamati ya bajeti imependekeza kwamba shirika letu la ndege ATCL liangaliwe ili liweze kuboreshwa zaidi ili liweze kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa naunga mkono hiyo hoja, nitazungumza mambo kadhaa, sababu lazima tujue tulikotoka ili kuweza kujua tunaendaje mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza sasa, ATCL ina madeni yenye thamani ya bilioni 472. Thamani ya mali za ATCL ni bilioni 256. Tafsiri yake, ATCL ina mtaji hasi wa shilingi bilioni 216. Na unapokuwa na mtaji hasi, tafsiri yake ni kwamba umekufa tu, lakini upo upo tu. Lakini kingine, malengo ya biashara ya ATCL wakati tunaifufua na watu tulizungumza tukasema tunaingiza fedha, lakini wakati tunaingiza hizi fedha nyingi lazima tuhakikishe shirika liko tayari, taifa liko tayari, wananchi wako tayari. Zikapigwa porojo porojo hapa, mambo yakaenda, tumefika hapa tulipo. Malengo yalikuwa bilioni 600, malengo ya kibiashara kutengeneza. Wamefanikiwa bilioni 157, asilimia 24 tu ya lengo. Mimi naunga mkono tuiboost, tuifufue, sikatai. Ila lazima tujue tulitoka wapi, tumeteleza wapi, tunakwenda wapi, na tusifanye maamuzi yanayohusu pesa za umma kimihemko mihemko. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa 2015-16 mpaka 21-22, malengo kwa ATCL peke yake ilikuwa ipewe trilioni 3.39. Mpaka sasa imefanikiwa kupata trilioni 1.9 kwenye hichi kipindi cha miaka mitano. Sasa nikiwasikiliza ndugu zangu hapa wanazungumza kilimo kilimo, mimi mkongwe hapa tumepiga hizi saundi za kilimo tu kwenye mipango tumezipiga, yani hawasikii. Sasa kilimo ambacho tunajua inachangia asilimia 26 ya GDP, pato la taifa. Yaani kwenye zile trilioni 163 kilimo anachofanya mkulima mmoja mmoja kwa sapoti kidogo ya serikali inachangia trilioni 44. Tumeipenda sana, tumeipa bajeti 294. Ukija utekelezaji utakuta hapa bajeti bilioni 100, ikizidi sana bilioni 60. Sasa ndugu zangu hawa wa ATCL wamepigwa trilioni zao 1.9. Ukiuliza hivi inachangia pato la taifa kiasi gani? Sidhani kama 1% inafika. Kuna wenzangu na mimi hapa kwa naifanya wanaleta watalii. Ndege gani ya ATCL inatoka mtoni inaleta watalii Bongo? Nendeni Kilimanjaro pale, nendeni huko Mwanza uangalie kuna ndege gani ya ATCL inaleta wazungu kutoka Ulaya kuja Tanzania kwa utalii. Angalia safari za ndani, ufanye analysis ujue hizi ndege kama zina mchango kwenye utalii. Nazungumza tujitathmini. Tujitathmini, sina nia mbaya. Sababu miduda iko hapa. Maana sasa yalikuja 11, Yameshalipiwa mengine, sasa hivi tunaambiwa 16, alafu hadi kuelekea ule uchaguzi ule zitatimia 19. Yaani hili ni eneo pekee ambalo mtatekeleza bajeti kwa 100%. Lakini output ikoje? Productivity ipo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, hili shirika tunavyozungumza limepewa 600% ya bajeti ya kilimo kama ikipelekwa kwa ukamilifu. Hem, tujiulize tu, hichi kilimo hichi kingepewa hata trilioni moja, trilioni moja ingekuwa boosted kwenye mifumo ya umwagiliaji. Hatusemi mwape hela mfukoni. Wakulima wetu wanahitaji miundombinu wezeshi. Wakulima wetu wanahitaji kupewa channel za masoko. Kupanga ni kuchagua. Hivi mna enjoy nini kwa mfano? Ndio tuna ndege 19. Taarifa ya ATCL wenyewe wanatuambia ati wanahudumia abiria 60,000, ndege 19. Halafu eti wamepungua kwa sababu ya COVID mpaka 11,000. Hapo watu wazima tunakaa hapa tunapitisha mpango, tumetoka kulipa bilioni 500 juzi, ndege nyingine mpya 5. Hatuoni aibu, tupo tu, hatuoni aibu.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika.
Hapo mheshimiwa,
Taarifa.
msinichanganye jamani, acheni ni na uchungu.
Yuko upande gani wa taarifa? Endelea na kuruhusu. Nimekuona Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Mdee na mheshimu kwa sababu ni mtu anayeelewa vitu vingi, lakini natofautiana naye sehemu moja tu. Katika biashara, Mheshimiwa Spika, kuna swala linaloitwa trading na investing. Unapo trade unachukua kitu unauza na unapata faida immediately. Tunapozungumzia investing, kuna incubation period ya kusubiri ndio aanze kupata faida. It will take time for ATC to, itachukua muda ATC aanze kutupa faida, lakini finally ATC will pay. Biashara ya ndege sio trading, Mheshimiwa Spika, ni investing. Let's be patient, ATC itatulipa.
Mwenyekiti, Mheshimiwa Shigongo mwenyewe naye anajua biashara zake mwenyewe yuko vizuri sasa hivi, kwa atulie.
Taarifa hiyo unaipokea Mheshimiwa Halima?
Mheshimiwa, ninachosema ni nini? Mimi sipingi ndege kununuliwa, napinga maandalizi. Nitasomea kitu kimoja. Taarifa ya ATCL wenyewe wanasema hivi: serikali inakabiliwa na mashauri ya kesi zilizokwisha amuliwa mahakamani. Utekelezaji wa maamuzi ya kesi hizo haujafanyika, na hivyo madeni haya, utekelezaji wa maamuzi yanaweka mali za serikali katika hatari ya kukamatwa kwa ajili ya kukazia utekelezaji wa hukumu. Hatari hii inafanya tuogope kupeleka ndege zetu nje. Fikiria, sisi watu wazima tumenunua ndege, tumetumia trilioni 1.9, tunaogopa kulipa madeni ya kesi za wazungu huko kwa ndege tuko nazo nyumbani. Hivi hizo ni akili ama nini? Mheshimiwa Spika, ndio nasema hivi, sisi tulisema tunapenda sana shirika letu. Changamoto iliyopo, kulikuwa kuna business plan. Ndio maana leo madeni ya ATCL mwaka 2014 ilikuwa ni bilioni 74, ilikuwa ifika hata bilioni 100 2014 15. Leo bilioni 400 pamoja na kuinject 1.9 trillion. Hivi hamuoni?
Sana Mheshimiwa Halima.